Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaendelea na mjadala wa Jamvi la Sema tukiwa nao Halima na Nasra Ibrahim ambao wanatueleza tu kuhusiana na ile kazi wanayofanya ya kukusanya wapigakura wakati ambapo kuna hafla ya wanasiasa pamoja na kuuza ajenda za wanasiasa mbalimbali. Lakini kwa sasa hebu tuelekee katika eneo moja hapa Nairobi ambapo kampuni ya kura ya maoni ya Infotrack inatoa matokeo ya wanasiasa wanaosimama katika kaunti ya Nairobi pamoja na kinyang'anyiro cha urais kuhusiana na ni nani anayeshabikiwa zaidi. Hebu tusikize.
That came out are Edwin Sifuna, who scored 44%, or would have scored 44% if elections were held on that day, followed by Bishop Margaret Wanjiru at 12%. There were other candidates mentioned, there are about four. Cumulatively, they would get 1%. What of the undecided? It has the highest undecided. Currently, it's standing at 44%. 44% of Nairobians have not decided of which of the senatorial candidates they are going to be voting for. And maybe hypothetically, we can say that we've not seen senatorial candidates mount individual campaigns as opposed to other candidates. If you go to the grassroots, you'll see an MCA mounting individual candidate campaign, MPs doing the same, but it might be a bit shaky for senatorial. They may be relying on the political party. When their political parties have rallies within the county, that's when they're also seen, or that's when they get opportunity to talk to their electorates. So maybe if all of them were to go on individual campaign trails, maybe the numbers would change from the 44% undecided to something reasonable. And when I say reasonable, it should be about below 10% now that we only have 33 days to the elections. The senatorial candidates' popularity by gender and age. So if we look at Edwin Sifuna, who is leading by 44%, only 39% of the female would vote for him. If you compare that with Margaret Wanjiru, who would have garnered only 12%. Male, still Sifuna would lead with 48%, and 12% for male would vote for Margaret Wanjiru. Interestingly, Sifuna is leading across the age bands for those that would vote for him, save for Margaret, who has a bit higher score on those that are 55 years and above, should garner 18%, and for the younger folks, 18 to 26%, she would get 15%, with Sakaja getting 38% of that category. So what are the reasons? We picked out this particularly for the senatorial candidates. Why would somebody vote for Edwin Sifuna? Why would someone vote for Margaret Wanjiru? So for the 44% who would vote for Edwin Sifuna, the key two top reasons why they would vote for him, he has experience and development oriented, mentioned by 47%. Then he has good plans for Nairobi, mentioned by 24%. When we look at Bishop Margaret Wanjiru, 40% would vote for her because of her development track record, and 19% would vote for her because she has good plan for the city. On to women rep post. We post, who would you elect? Suppose elections were held on the 2nd and 3rd of July. Esther Passaris, who is the current women rep, still has the lead with 46%, followed a distance close of by Millicent Omanga, who had 20%. Then we have other candidates getting 1%. Cumulatively, if you look at the undecided for the women rep, it stands at 33%. I think it's the second highest to senatorial. While senatorial is about 44, Women rep undecided is at 33%. Same reasons.
Naam, ni kampuni ya utafiti ya Infotrack ikiwa inatoa matokeo ya utafiti ulioandaliwa kati ya tarehe 2 na tarehe 3 mwezi Julai kuhusiana na umaarufu wa wagombea mbalimbali, na kulingana na jinsi ambavyo wanasema ni kwamba waliohojiwa ni watu wazima 1024 katika maeneo bunge yote 17 katika kaunti ya Nairobi, na wametaja tu baadhi ya wagombea hususan wagombea wa ugavana ambapo wanaonyesha kwamba seneta wa sasa wa Nairobi Johnson Sakaja anaongoza katika kinyang'anyiro cha ugavana kwa asilimia 39 akifuata kwa karibu na Polycarp Igathe anayesimama kupitia Naam, akiwa na umaarufu wa asilimia 33, na watatu ni Agnes Kagure ambaye ana umaarufu wa asilimia 0.4. Lakini la msingi ni kwamba wale ambao hawajaamua ni wengi mno, asilimia 24, na wale ambao walikataa kujibu ni asilimia 4. Kwenye kinyang'anyiro cha useneta Edwin Sifuna anaongoza kwa asilimia 44, Margaret Wanjiru anamfuata kwa asilimia 12, wale ambao hawajaamua ni asilimia 39. Na kwa wale ambao wanawania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris anaongoza katika umaarufu wa utafiti huo kwa asilimia 46, Millicent Omanga anafuata kwa asilimia 20, wale ambao hawajaamua ni asilimia 28. Na tutakomea hapo, utapata maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye, lakini kueleza tu kwamba hapa studioni tunazidi tu na mdahalo wetu wa Jamvi la Sema, ambapo tunazungumza na wanawake ambao wanafanya hii kazi ya kuwatafutia umaarufu wanasiasa, tukiwa nao Halima na Nasra Ibrahim. Na kuna swali hapa ambalo limeulizwa na mpiga picha wetu kuhusiana na kama mnachagua ama mwanasiasa yoyote anaweza kuja kwako akasema nataka huduma zako za kukusanya watu ili niweze kuuza ajenda zao.
Wanakuita, unakaa na hawa, unajadiliana. Atakwambia utanifanyia kazi, nataka unimobilize wa mama fulani tufanye kazi na wewe. Mkikubaliana utamfanyia kazi. Kwa sababu lakini majority tunaangalia mwenye ambaye baadaye 2,000 5,000 ninapewa si pesa, naangalia future ya kesho, mwenye ataniandikia mtoto kazi ama anipatie kibarua ya naweza fanya hata mimi. Ndo naangalia, ninaangalia ajenda zake kama inanifaa. Kama inanifaa namwambia haya, naweza kukufanyia.
Kwa hivyo huwezi kuchukua tuseme mwanasiasa wa chama fulani alafu katika kinyang'anyiro kingine, kwa mfano kama mbunge unashabikia tuseme chama cha Jubilee, MCA lazima awe kutoka chama cha Jubilee, ama unaweza kumpigia debe mwanasiasa kutoka tuseme chama cha UDA?
Siwezi kuwa kwa chama ya, nitaangalia mwenye atanisaidia, atanifaa. Kwa sababu siwezi angalia, siwezi piga suti na mwenye naweza piga suti na mwenye unampigia hiyo suti kesho atakusaidia. Unakaa na yeye unamwambia utanisaidia kivipi, ukiingia utasaidia wananchi, kwa sababu tumekuchaguliwa ni usaidie umma, si ndio? Wenye wamekuchagua. Sasa nitakaa na yeye, utasaidia, utaleta maendeleo, tuko na shida fulani community, tuko na shida fulani, tuko na vijana wanatumia drugs, hizo zote ukiingia utatusaidia. Yes, okay, tutakufanyia campaign, welcome. Yeah.
Na wewe Halima, nini ambacho kinakuchochea uwapigie debe? Pia wewe unaangalia kama utapata kazi baada ya uchaguzi kama Halima ama mtoto atapata nafasi fulani?
Okay, tukisikizana unafanyia kazi, kuna vile vitu tunakaa chini tunaongea, tunajadiliana, utanisaidia vipi? Unajua pia kwa interest yake na pia kwa interest yako. Sasa mnakaa tu mnajadiliana, mkisikizana ni sawa.
Naam, hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo Colin Shitiabai yuko na wanawake ambao wanaangazia suala hili hili. Shitiabai.
Na Mshitiabai, kama unanipata, je, wanawake katika eneo hilo wanatumia mbinu gani kuwashawishi wapiga kura waegemee upande fulani wa siasa?
Mashirima, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia tumekuwa tukizungumza na baadhi ya wanawake, wanasema kwamba wanatumia mbinu ya kuzungumza na wanawake wenzao, kwani baadhi ya mila na tamaduni katika eneo hili pia inawazuia wanawake kwenda kuzungumzia wanaume. Hivyo basi wao ni kiungo muhimu sana kuzungumza na wanawake wenzao katika eneo hili, na utapata kwamba wale wanawake wanasikizwa pia na wanawake wenzao, ndiposa wale ambao wanawapigia debe wanashinda kura katika uchaguzi ambao hufanyika katika eneo hili. Na hapa niko na baadhi ya wanawake ambao ningependa kuzungumza nao. Je, wewe ni mwanamke katika eneo hili na pia unapigia debe baadhi ya wanasiasa, ni mbinu ipi inatumika ama mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba yule ambao unampigia debe anashinda kura?
Sana sana tunatumia mbinu majina naitwa Sali Matonyei, niko Motoshet Ward. Sana sana mimi ni mtu wa kufanya siasa na nimefanya siasa kwa muda mrefu. So mbinu ya kwanza yenye tunatumia ni kupata wamama katika mikanda, tunapata wamama katika vikundi vikundi, ndio tunawahimiza na tunawauliza uzuri ya kuchagua kiongozi mwenye atatukumbuka baadaye. Lakini mara mingi katika Trans Nzoia County tunalalamika sana. Asa tunaomba gavana wetu mwenye atachukua ukavana katika hii county akumbuke wamama sana, kwa sababu sisi wamama tuko na kura mingi, tunahesabia gavana, lakini hapo nyuma tunatupwa mbali, hatuonekani kabisa, tunawachwa.
Okay. Sasa na je, hizo mbinu zenu ambayo unatumia, kuna ushawishi wa aina yoyote ambayo inawashawishi wa kupiga kura?
Yes, kwa sababu hawa wamama watatuuliza maswali. Asa kwanza watapendelea, kwa sababu sisi wamama hapo nyuma tulikuwa tunawachwa tuingingi siasa. So vile tuliingia mambo na siasa, ndio hawa wamama wakituona wanaona kweli kumbe hata wamama naye wanajua kufanya siasa. Sasa tunawaambia uzuri ya kufanya siasa na uzuri ya kujituma kutafuta uongozi.
Asante. Je, wewe nini pia unapigia kampeni ama unapigia debe baadhi ya wanasiasa katika eneo hili? Unapata fursa pia kuzungumza na wanaume na unatumia mbinu gani?
Kwa majina naitwa Jane Sang, natoka Cherangani Suwerwa Ward. Wanaume huwa tuna interact nao katika kuwaombea kura wa viongozi wetu. Sisi wengine sana sana tumeingia siasa na hatuna limit, tunaingia kila mahali. Hata tukiambiwa tu host mikutano ya wanaume tuna organize hawa na tunawaweka katika vikundi ili waweze kuongea na wakubwa.
Okay. Na baada ya uchaguzi mkuu hatima yenu huwa gani? Hatima yenu?
Hatima yetu ni kwamba hii baada ya uchaguzi tuendelee kuonekana baada ya uchaguzi, lakini mostly huwa tunasahaulika baada ya kutumika kutafuta hizo viti vya juu, na tungeomba ya kwamba tufanye kazi kwa sasa na hata tukumbukwe baadaye.
Aya, wewe kwa majina, je, mbinu zenu zimefanikiwa kwa hii miaka yote ambayo umekuwa ukiwasaidia kuwapigia debe wanasiasa?
Kwa majina ni Mercy Maritim, natoka Sinyereri Ward, Cherang'any Constituency, Trans Nzoia County. Mimi langu ni kuwa hawa viongozi huwa tunawachagua, wakifika kule mbele wanatuacha, wanasahau haswa wamama. Na wamama tuna play role kubwa zaidi saa hizi haswa kwa siasa, na bila mama hakika kupata kura siku hizi ni ngumu, kwa sababu mama ana nguvu ya kushawishi mwanaume, kijana na wamama wenzao. Kwa hivyo tunaomba tu ya kwamba wakati mtu unapata kura na unaenda, jaribu kukumbuka kina mama. Hata ukijaribu kuandika watoto kazi, utakuwa umekumbuka kina mama. Ukijaribu kuchukua wazee wengine waandike kazi, umekumbuka kina mama. Ukijaribu kuchukua vijana uandike kazi, umekumbuka kina mama. At least kuna kile kitu ambacho tutarudi nacho mwaka hiyo ingine, wakati huo mwingine wa election, tutajua tunakuchagua ni kwa sababu ya kitu gani. Lakini kusema tu ukweli, wanasiasa haswa viongozi wa hapa Cherang'any, nini wa hapa Trans Nzoia, wanasahau watu wetu sana. Na langu zaidi tena ni kuomba kuwa wakati wa siasa mfanye siasa ya amani. Viongozi mwache kutumia watoto kuharibu siasa. Mungu.
Wewe umepigia mtu debe kwa miaka ngapi na umekuwa ukitumia mbinu gani?
Mimi nimepiga kura, mimi haswa debe nilianza 2013 nikafanya nikamaliza, 2017 pia nilikuwa nikamaliza.
2022 ndio hii niko, na ukiniona hivi Collins Shitiabai, mimi ni mfanyabiashara. Mara mingi huwa nakutana na wateja na hao wateja huwa nawatumia kulingana na sera za mheshimiwa, hiyo ndio itampatia kura. Hakuna haja nidanganye mtu na sera za huyo mheshimiwa asifai.
Wa mwisho tafadhali, je, wale wanawake ambao wamewafanyia siasa wanasiasa mbalimbali wanapaswa kufaidikaje baada ya wale wanasiasa kushinda kura?
Kwa majina naitwa Mrs. Mary Tunduria, mkaaji wa Cherangani na Motosiet Ward ndio eneo langu. Wamama wengi huwa wakati tumefanya siasa, tumefanyia wanasiasa, hatukumbukwi kama wamama, na huwa tunasikia tumeathirika sana kwa sababu jamii ya wamama ndio wengi, na wamama ndio huwa wanategemewa, na wamama wakati tuko tu kwa vikundi mara mingi huwa tunazungumza kuhusu uongozi. Sasa tunaonaga hata wanasiasa wakati tumewachagua wawe wanakumbuka wamama, hata kwa vikundi hizi ndogo ndogo, pesa hiyo kidogo yenye wanapata pale, kama wangekuwa wanatuletea kwa wamama, tunajua jamii ya wamama, hiyo constituency ya wamama ingekuwa inafaidika.
Ni baadhi ya maoni ya kina mama ambao wamehusika pakubwa kuweza kuwapigia debe baadhi ya wanasiasa katika eneo hili kaunti ya Trans Nzoia, ambao wanasema kwamba licha ya mchango wao mkubwa kuhakikisha kwamba wale ambao wanawania viti mbalimbali baada ya kushinda hawajaweza kufanikiwa na kufaidika na hao viongozi. Sasa wanawataka viongozi ambao wanapigiwa debe na wanawake kwa sasa kuhakikisha kwamba makundi ya kina mama yanafaidi, kwani akina mama pia wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa huru na amani. Kutoka kwangu hapa katika eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.
Naam, shukrani Shitiabai hapo kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Tumewasikia hao wanawake wakisema kwamba wanafanya kazi nyingi, lakini wale viongozi wanapoingia huwa wanawasahau, na ni jambo ambalo pia limesemwa hapa na Halima na Nasra. Hebu sasa tuwasikize wanawake katika kaunti ya Nandi.
Wao ndio hutumiwa katika vyama, maana kwa hizi machama zao hao ndo ni rahisi sana kumobilize watu. Wanawake ndo wako na machama. Haya, kitu kingine nimeona wanatumia hizi maumbrella, maleso. So ukiona wamama wameng'ara, pia wao wengine wanavutiwa sana na hiyo. Kingine nimeona wanachagua wale ambao ni warembo zaidi, alafu ndo wanatumika kama kioo. So inavutia watu wengi sana, maana ukiona wasupa na mtu fulani ambayo siwezi taja mrengo wowote, hiyo kinavutia sana watu.
Tunaona kweli wamama kuna uwezo ya kusaidia kwa siasa sana. Kwa hii uchaguzi anakuja saa hizi tunaona wamama anaanza kuwa mbele, na sisi kama vijana tunafuata mambo ya wamama kwa sababu wamama ako na uwezo akusaidia mtu. So kama mama anaingia siasa, tunaona kweli sisi kama wanaboda na watu wa Kenya tunaona kweli wamama atakuja kusaidia watu. Tunaona wamama kweli atakuja kusaidia sisi kwa hii campaign. Campaign kwanza, wamama kama wako kwa hii campaign, tunaona hata kuna buruko, kwa sababu wamama atasema vijana mkae bila kufanya kitu yote vibaya.
Na wanawake katika kaunti ya Lamu wamekuwa mstari wa mbele kuwatafutia wanasiasa kura kile inapofika msimu wa uchaguzi mkuu, kinyume na wanaume wanavyojitokeza. Na kwa leo hii basi tutatu kuchangia mada kuhusiana ni changamoto zipi wanazokumbana nazo wanawake wanaowasakia wanasiasa kura.
Nimesema utatoka wewe kwa hususan kumfanya yule mtu awe ni governor, awe ni MCA, awe ni women rep, awe nini, si wote wenye ambao wanashughulikia wakakuthamini wakakukumbuka lile jambo ambalo wewe amekutoa ndani ya nyumba, akaacha watoto wake, akaacha familia yake. Tuna watoto ndani ya nyumba, tuna wagonjwa, ukawaacha wewe kwenda kufanya siasa. Umeelewa? Hizo ni changamoto. Kumbuka umetoka kwenda kwenye siasa, hujui mtoto wako ametoka amekula, ameenda kuzurura, umeelewa? Ama umemwata bwanako hajarudi amekula, vitu kama hivyo ni changamoto. Lakini sasa umeenda kumfanyia yule mtu ambao wampenda, kwa sababu huwezi toka kwenda kwenye kufanya siasa kama ule mtu umpendi.
Ukifuatana mwenye siasa wapo wewe umempenda, hasa umefuata, umeata majumba yako, umemwata bwana, umemfuata ule mwanasiasa, pengine umetoka wiki nzima nini, ukija nyumbani pengine wengine hata talaka pia zinapita, hakuna amani katika majumba, una hata watoto ukiwa peke yao pia. So ni changamoto kubwa sana ambayo tunapitia sisi kama wamama.
Sisi tunaokwenda mbio, tunaoparaga milima na mabonde, hufiushe hapo, huwa hakuna kitu tena chochote. Mbunge hukuona kama huna maana, pengine hukupigana vita, pengine akakutolea na dhiaya nyingi. Mama yule aliata kwake, akamwata mume wake, akata shughuli zake, akata watoto wake na akakujia wewe.
Naam, ni kama tulivyoweza kusikia kauli za baadhi ya wale wanawake ambao pia wako katika suala hili la kuwatafutia wanasiasa kura, kwamba wamekuwa wakitupa majumba yao, watoto wao, familia zao kwa muda wiki, majuma, ili kuwatafutia wanasiasa kura. Lakini tu kile ambacho wameweza kusikitishwa nacho ni kwamba baada ya kuwatafutia wanasiasa hawa kura, wanasiasa wanapopata viti mbalimbali ni wenye kuwasahau, na hata wanapopiga simu kusaka usaidizi simu zao kosa kupokelewa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Naam, shukran Rahma kutoka kaunti ya Lamu. Nasra na Halima hapo wanakubaliana nao wanawake katika kaunti ya Lamu kuhusiana na zile changamoto ambazo wanasema wanawake wanaojitolea kuwapigia debe wanasiasa huwa wanahisi hawathaminiwi, ni kuwa hakuna malipo ama huwa mnaelewana vipi kuhakikisha kwamba ule muda ambao umechukua kumuuzia ajenda unahisi kama umethaminiwa? Halima.
Okay, kuna wengine mtasikizana, atakuweka kwa stipend, mtasikizana venye atakulipa ili akuweke pale karibu ndio usiende kwingine. Lakini baadhi yao si wote mnasikizana mambo ya stipend, mtasikizana, lakini kuna baadhi mtasikizana.
Nasra, wewe uko kwa stipend ama wewe ni ile kwa siku, ile siku ambayo unakusanya watu?
Hapana, ni vile mtasikizana na yeye mwenye amekuita. Atakwambia nifanyie kazi. Kama yeye ni mtu mzuri, ni yeye utaitisha wewe ile kitu atakupatia, shika nunua na maziwa, utashukua, uwezi kataa. Lakini baadaye future ya kesho 500, 2000 ananipea, haiwezi nisaidia. Lakini kesho utanisaidia, utasaidia community wenye wamekuchagua, kwa sababu majority ni wamama wanatoka wanaenda kupiga, na uwezi hii mtu ni vile sera yake itakupendeza ni nini baadaye atakufanyia.
Naam.
Kuna wengine wakichaguliwa huwezi waona, hiyo siku ndo simu yako imewekwa blacklist. Ukipiga, ukienda kwa ofisi saa ingine huwezi saidika. Sasa mi naomba kwa wenye wanasimama kwa kiti ya siasa, naomba wasisahau wamama, kwa sababu hii kile mwenye anapitia shida ni mama.
Sasa ukisema kama mtu kwa mfano wewe unasema umefanya hizi siasa kuanzia mwaka wa 2013 na mtu anapoingia na kusahau, kwa nini unaendelea na hii kazi wakati wa siasa?
Ni kazi nimezoea kufanya, kwa sababu mwenye siasa tu ndo atakuja kunitafuta kwangu, aniambie tafadhali nisaidie, unawezana na mama, najua siwezi sahau wewe. Na sisi ni wamama, ni mtu ya huruma, tumesahau ile tumefanywa, tena tunamfanyia tu bado.
Halima, kuna jambo ambalo limesemwa na mwanamume katika kaunti ya Nandi akisema ni rahisi kwa mwanamke kumobilize watu. Je, ni rahisi?
Yes, ni rahisi.
Kwa nini?
Kwa sababu mkipatana na wamama mnaongea, mnasema mtu fulani ni mzuri, atatusaidia, tunaona atatusaidia, yani tumchague, atatusaidia. Mkiongea tu, mkipatana kwa kikundi, mkipatana saloon, mkipatana pale soko, mnaongea, mnajadiliana.
Na kuna vitu vingine labda bidhaa ambazo mnapewa ili kuwasambazia wanawake haswa, maanake alitaja kama wanawake ni rahisi kupewa maleso na nini na nini, lakini wanaume hawawezi kupewa vitu kama hivi. Je, hiyo inarahisisha kuuza ajenda za mwanasiasa?
Lazima ukisanya wamama pamoja, lazima utawapatia leso ndo wafurahi. Sasa mwenye anataka kiti akiingia wanashangilia vizuri, na yeye anasema sera yake, Wanakubali hapo. Si wanawake peke yao wanapewa hizo sare, inapewa pia wanaume ma t-shirts, kofia, kile watatengeleza inalingana na mwenye anasimama vile ata brand vitu zake.
Na hili suala la tamaduni maana limetajwa katika mojawapo ya kaunti na nyinyi mnatoka katika jamii ya Waislamu. Je, inakuwaje wakati ambapo unahitaji kuwakusanya pia wanaume na vijana ili huu mwanasiasa aweze kuuza sera zake? Ama hayo majukumu yanapewa mwanamume?
Hapana, tukimwambiwa leteni float kama tuseme 100, lazima nifanye gender balance, niandike 50-50 ndo baadaye isilete fitna. Unajua community inakuanga na mambo mingi, sasa isilete fitna, lazima ni balance, nifanye same ndo niwaite.
Naam.
Sasa nitatumia kijana mwenzao, nitamwambia lete list fulani watu 50 vijana, tufanye na hiyo kijana kazi, yeah.
Na je, Halima, hili swala ambalo limetajwa, nadhani mwanamke kutoka Kisii alikuwa anazungumzia swala la ndoa kwa mfano. Je, linaathiri kwa njia yoyote wakati ambapo unaenda unatoka nyumbani kwenda kuuza ajenda za mwanasiasa?
Ndio.
Inaathiri kivipi?
Okay, umeacha watoto nyumbani, umeacha kazi za nyumba, umeenda siasa, unajua huwezi jua time. Mnaweza chelewa, mheshimiwa anaweza chelewa, mkaka huko, ukachelewa huko kuja nyumbani, umeacha watoto, majukumu zinakungoja kupika. Mzee obvious mtakosana, atakasirika, atasema wewe umeenda siasa ukaacha watoto, umeacha majukumu, hapo mtakosana kidogo, kwa sababu kama umeenda kuchelewa na ukirudi nyumbani lazima atakasirika.
Na huwa mnapata maelewano kivipi, Nasra?
Tunamwambia mimi nafanyia mtu fulani campaign na leo mpaka masaa fulani sitakuwa, lazima umueleze kwa sababu ni mzee ya boma, na uache watoto umeandalia hawa chakula kwa sababu kama naenda kesho kazi lazima leo nimejipanga.
Na tukizungumzia maswala ya manifesto za hawa wanasiasa, je, nyinyi huwa mnajumuishwa katika kueleza labda mambo fulani ya eneo hilo ndio yana wenyeji wa eneo hili wanataka mambo fulani yaweze kupewa kipaumbele, ama mnapewa tu manifesto, mnaambiwa hizi ndio ajenda zangu, nisaidie kuuza?
Hapana,
Halima, tuanze na wewe.
Okay, mkikutana mnawapatia shida zenu, unaambia tunataka, kuna masiweji inatusumbua, kama kuna barabara, kuna shida ya maji, kuna shule inataka kutengenezwa, yani mnapatiana hizo agenda, anaandika chini. Sasa ataenda apange, atengeze inaitwa nini manifesto yake. Alafu sasa mtaitwa, atawaambia mimi nikiingia atawafanyia hivi na hivi. Sasa unajua kwanza amekuja kwanza akajua shida zenu, sasa ataenda atengeze manifesto yake. Ndio sasa akija atawapromise, atawafanyia.
Na wakati ambapo wanatoa hizi ahadi, je, huwa wanawaeleza hatua kwa hatua jinsi ambavyo watatatua shida fulani?
hapana, kwa sababu atakwambia nikiingia hii shida yenu nimejua ni hivi na hivi na hivi, nikiingia nitatatua. Kuna wengine mmoja anafanya, mwingine afanye, inaenda hivyo. Hakuna mtu atafanya yote, ni mbili tatu tu atafanya. Kati ya 10 anaweza fanya 3 ama 4.
Na baada ya mtu kuingia, huwa mnafuatilia? Kuna ile public participation ambayo inaendelea baada ya mtu aingie ili kuweza kuangalia, hiki umefanya kufikia hapa, hili umefikia hapa, tungependa ubadilishe hili. Huwa mnafanya hivyo?
Yeah, si ufanye kwa Eastleigh. Sasa mkikuja mtasema ile kenye mlifanyiwa na kenye hamkufanyiwa, atawa promise. Lakini sasa unajua wanasiasa ikikaribia election ndo wanaanza kutengeza. Ndio wanataka kurudi tena.
Na hilo huwa haliwafanyi pia kwa mfano mbadili nia? Kama mwanasiasa uliyemshabikia uchaguzi uliopita wa 2017, ikifika mwaka huu wa uchaguzi, je, huwa unabadilisha nia, unakosa kumpigia debe kwa sababu hakutekeleza mambo fulani?
Kuna baadhi watamkataa, kuna baadhi bado watasema tu arudi tena, kwa sababu mwingine atasema amenisaidia basari, mwingine atasema alinitonga nini, alinisaidia mambo ya funeral. Unajua kuna baadhi wenye watasema wamtaki tena, kuna baadhi wanasema wanamtaka. Lakini unajua tena sana akirudi tena kwa ground, lazima tena uze sera yake.
Sasa na nyinyi huwa mna msimamo. Kwa mfano, somo ulikuwa umemshabikia Mashirima 2017 na hakutekeleza, 2022 sasa nikirudi kwako niseme nataka unisaidie kuuza ajenda tena,
Tuna
ama swali gumu?
kwa sababu akikukujia atakujia tena. Ni mfano nimekukujia, sijakufanyia ile makatano iliyopita. Saa hii mimi ni binadamu, naweza kosea, nitafanya sana tena unisaidie. Saa ingine we ni mama, utasikia huruma na umsaidie, umfanyie tena.
Huwa mwangalii kuwa huyu mtu hajatekeleza yale aliyosema, ama hiyo civic education huwa hamfanyi?
Okay, kuna hizo dialogues tunafanyanga pale kwetu pale social hall. Tunafanyanga mara kwa mara, lakini sasa siasa ya Kenya inakuanga ngumu. Akirudi akisema atawapromise atafanya na itonga nini, na akiwa na nguvu zake zile akikuja kufanya ile siasa, mtaingia tu box.
Mtakubali tu. Haya, sasa kuna pia mashirika mengine kama ya civil society ambayo huwa yanajaribu kuelimisha umma kuhusiana na uchaguzi. Je, huwa wanawahusisha nyinyi kama mobilizers?
Yes.
Wanatuita, wanatufunza.
Wanawapatia mafunzo kama gani kwa mfano?
Kwanza kama 3 weeks ago tulikuwa kwa DC mambo ya peace. Tunaambia tuende tuhimize watu mambo ya peace election. Tuseme siasa inakuja na itaisha. Wanasiasa mtaishi na wao, majirani ndio mtakaa na wao. Yani muzuie hiyo mambo ya siasa ya kupiganisha majirani, juu ule ndio utabaki naye pale. Tunawaelimisha.
Nasra hili.
Jirani yako ndo ndugu yako, kwa sababu siasa ni kitu inapita. Baada ya makatano ndo inarudi tena. Lakini jirani mtaishi na yeye, utamuomba chumvi, utamuomba sukari, mtoto kama ni mgonjwa ama wewe uko, yeye ndo atashughulika. Jirani yako ndo ndugu yako. Wacha ndugu yako utazaliwa, jirani yako ndo ndugu yako.
Naam. Na wakati ambapo mnaendeleza hizi kampeni za amani, huwa watu wako tayari kuwasikiza haswa wakati ambapo kila mmoja anashabikia upande wake?
Tunasikizana kwa sababu mimi mfano nashabikia Azimio na kuna mama jirani yangu ya UDA, lazima tusikizane kwa sababu hii ni siasa, hatuwezi gombana
Kwa hivyo wakati kama huo mnakuja mna mobilize watu kwa pamoja.
pamoja. Hatuwezi kwa sababu mwenye ataenda kwa UDA ndo bado atakuja kwa Azimio. Watu ni wale wale, hakuna, siwezi leta mtu mwingine kutoka nje.
Naam, bila shaka ni mdahalo ambao tunaendelea kuwa nao hapa wa Jamvi la Sema kuhusiana na wanawake ambao wanatumika ama wanaofanya hiyo kazi ya kuuza ajenda za mwanasiasa pamoja na kuwakusanya watu wakati ambapo mwanasiasa ana hafla. Tutarejea hivi punde baada ya mapumziko. Usiondoke hapo ulipo.